Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo tunakia na mada ya kusema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Tafuteni ufalme wa mbingu kwanza, ufalme wa Mungu, kisha maisha baadaye. Kwa sababu ukiangalia watu wa leo wanasakana sana na maisha, wanashinda kumtafuta Mungu, wanashindwa kumtafuta Mungu. Ndugu yangu, sana kufasiria hiyo maisha haitakufungulia mbingu, haitakupatia mlango wa kuingia mbinguni. Hapana, ni mbele, pata kibali kwa macho ya Bwana, kisha maisha utafute baadaye. Twende tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, uliye mahali pa kuinuka, Baba, tazama tunakuja mbele yako kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa kutupatia kibali tena kwa siku ya leo Yesu Kristo. Baba, tunakuita na kusema tazama, ni kipindi ya kusema neno lako. Tunahitaji Roho Mtakatifu yako iseme pamoja na watu wako, kwa maana sisi binadamu tukisema kwa akili zetu binadamu hawatasikia lolote, bali Roho Mtakatifu yako iseme neno lako Mfalme Papa. Tunasema Mfalme Papa, tunakukaribisha useme pamoja na watu wako, uwe pamoja nasi sisi wote Yesu Kristo. Baba, tunaenda kuvunja distraction ya shetani mwenye kufunga watu wako Yesu Kristo. Achie watu wako ili wapate kusikia neno lako, na walisikia neno lako walitie katika tendo Yesu Kristo. Iende ibabadilishe mahali pote walipokuwa, wapeleke mahali pengine. Asante Yesu Kristo, tunakukaribisha. Tunasema shuka pamoja nasi Mfalme, shuka pamoja na mtazamaji, uwe pamoja nao. Tunaenda kuomba kupitia jina Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, tunaenda kusoma mara moja kitabu kya Marko 13:1 mpaka 13. Leo tu tuna somo moja au mbili. Tutasoma polepole kwa sababu ya kueleweshana. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Marko 13 kuanzia 1 pale mpaka 13. Panatuambia kusema hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama mawe na majengo haya. Hata alipotoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Mwalimu, tazama mawe na majengo haya. Yesu akamwambia, munaona majengo haya makubwa? Jiwe halitabaki juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Wanafunzi walimfuata wakasema, tazama Yesu, tazama jiwe kubwa na jengo haya. Yesu akawaambia, munaona majengo haya makubwa, hakutakuwa jiwe litabakia katika jiwe lenzake. Seke ndugu yangu, hakutakuwa kitu kenye kitaikala duniani milele bila kubomolewa, kwa sababu tunasikia katika Biblia hii wanatuambia ya kusema dunia itakunjwa kama karatasi. Dunia itakunjwa kama karatasi. Lakini ukiangalia watu wa leo ndugu yangu, wanasakana na maisha mpaka saa ya mwisho. Wanashindwa kutafuta okovu ndugu yangu, wanashindwa kutafuta mbele Mungu. Hiyo maisha yako hata uitafute bila Mungu ni bure. Ni mbele tafuta neno la Mungu iwe kibali ya kukupeleka mbinguni. Hii maisha uko naitafuta usiku na mchana haitakufungulia mbingu, hapana. Kuna wengine wanakesha mu makazi, kuna wengine hawalali, kuna wengine manake sijui tusemeje, lakini wanashindwa kutafuta ufalme wa mbingu kwanza. Ndugu yangu, tafuta mbele okovu, kwa sababu okovu njo njia kukupeleka we katika ufalme wa mbingu. Ukovu njo njia kukupeleka we mbinguni kwa gisi. Hata maisha yetu unaishi, kuna maisha ingine baadaye ndugu yangu. Kama kuna maisha ingine baadaye, hiyo mali yako haitakufungulia mbingu, hapana. Hiyo mali yako kuna itafuta, itabakia kipindi unakufa, itabakia na wenye kuwa duniani wataichezea, hawataijua thamani yenyewe mwenyewe ulikuwa unaikamata. Lakini ndugu yangu, ujue unakufa unaenda wapi na mali inabakia wapi? Kwa ajili ulikuwa unatafuta busiku na mchana aulali, itabomolewa. Hiyo mali yenyewe uliiona, hiyo mali ulitumikia itabakia. Na ingelikuwa mbele mzuri ya kusema mtu anakufa, anakufa na mali yake bana muzika nayo, ingekuwa mzuri. Sasa hata bakutilie ndani mkaburi hautaijua, hapana.
Hata wakutilie mkaburi makuta yote ulitumikia, hautaijua sasa mimi banitilia makuta mkaburi. Ndugu yangu, tafuta mbele ufalme wa mbingu. Hapo unakuuliza mbele swali, unapolala hapo, unapolala ndugu yangu, unajijua kwamba unalala pa kitanda? Unajijua kwamba unalala mnyumba? Kwa sababu mtu akilala anajisaulika. Akistuka mbusingizi anajua sema niko mbusingizi, niko mbusingizi, lakini hajui. Na magari yako uliuza kwa bei nguvu, unailalisha nje. Unalala munyumba ya kujisaulika, sema niko na gari nje. Ukishalamuka unajua niko na gari nje. Sasa ndugu yangu, na kifo ni vile vile. Unapokufa hautajua sasa nilikuwa na kitu fulani, hautajua sasa nilikuwa na mali ngapi pa dunia, lakini unapokuwa na wokovu wako utajua sema mimi wokovu wangu niko nao, hata nakufa nitafufuka, kwa sababu wokovu wangu uko ndani yangu. Ndugu yangu, tutafute mbele ufalme wa mbingu, maisha nitakuya baadaye. Hata ujenge manyumba ya namna gani, hata ufanye kazi ya namna gani, hata ukeshe mu makazi, lakini kama hauna neno la Mungu ni bure ndugu yangu. Kama hauna neno la Mungu, sababu yote vitabomolewa, ni bure ndugu yangu. Mbele tutafute ufalme wa mbingu kwanza. Hata ufanye lolote, hata ufanye lolote ndugu yangu. Kama hauna neno la Mungu, ujenge mahotel, ufanye makampuni yako, ufanye lolote, ni bure kama hauna ndani ya Mungu. Wanapokuwa ndani ya Mungu wanafanya makazi yao mzuri sana na inaendelea salama, na wengine wanawaita mafrimasoni kwa sababu hawajui siri ya Mungu. Kumbe ndugu yangu, tafuta mbele ufalme wa mbingu, kwa sababu hata unapofanya kazi ya Mungu na uko ndani ya Mungu unatafuta maisha yako na unatafuta pesa, ile pesa utaitumikisha kwa upendo, kwa sababu upendo wa Mungu ni ndani yako, na wewe utaitumikisha ile pesa kwa upendo wa Mungu. Utajenga hata makanisa, utasaidia mayatima, utasaidia wajane. Lakini ndugu yangu, kama unaona maneno ya Mungu ni bure katika maisha ya binadamu kwa siku ya leo. Tazama jinsi dunia inaanza enda. Banatuambia kusema itabomolewa, hakutakuwa jiwe litaikala juu ya jiwe wenzake ndugu yangu. Trua inatuambia kusema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni mbele ya hekalu, Petro na Yohana Petro na Yakobo na Yohana na Andrea wakamuuliza kwa siri, utuambie maneno haya yatakuwa wakati gani? Maneno haya yote yatamalizwa na alama gani? Wakaenda wakamuuliza wanafunzi wake, utuambie Yesu, hii maneno natuambie hapa ya kusema hakutabakia jiwe juu ya jiwe wenzake, utuambie siku, utuambie muda, utuambie na alama gani yenyewe itathibitisha kusema hii neno inafaa nini, itabomolewa. Yesu akawaambia. Sanki nasema Yesu akaanza kuambia, angalieni mtu asiwadanganye ninyi. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi niye, nao watadanganya wengi. Wengi watakuja kwa jina langu, ndugu yangu. Wengi watakuja kwa jina langu na watadanganya kusema mimi ndiye, na hii mirako zinafanya kwa jina la Yesu, na hii mambo yote nilikuwa naifanya hapa ni kwa jina la Yesu, mimi njo ndiye. Sasa akili yako itafakari ya kusema huyu kweli hii miujiza ni ya Yesu, kwa sababu na shetani yuko na miujiza yake. Lakini leo watu washakuwa wa mingi sana, wanajitokeza na watu wanadanganywa sana, wanashinda kutafakari ya kusema hapa kweli ni Mungu, hapa kweli ni Mungu au ni kitu gani? 7 inasema lakini wakati mtakaposikia habari za vita na uvumi wa vita, msifadhaike, sharti maneno haya yafanyike, lakini mwisho haujakuja bado. Wakati mtasikia wakati mtaposikia habari za vita, vita kwa siku ya leo inakuwa ndio kama mchezo katika dunia ya leo. Mataifa na mataifa yanapigana, watu wanakufa kama nyama, ndugu yangu.
Hakuna kuonea mtu buluma kusema huyu ni binadamu kama mimi. Hakuna kuangalia kusema huyu naye ni mtu kama mimi anapumua. Watu wanachinjwa kama nyama porini, watu wanauiwa, watoto wanauiwa. Dalili hiyo inaonekana ndugu yangu. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Matetemeko ya nchi yatakuwa katika pahali mbalimbali, na njaa maneno na njaa. Maneno haya ni mwanzo tu wa uchungu. Na ni kweli ndugu yangu, maneno haya imeshatokea. Angalia matetemeko siku manifasi gani huko Maturki mani wapi? Matetemeko imekuwa mingi sana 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 na zaidi. Watu wanashindwa kuangalia kusema tunakuwa kipindi gani na tunaelekea wapi. Watu wanashindwa kuangalia ndugu yangu, na watu hawastuki. Hapana, watu hawastuki wala watu hawajikumbushi ya kusema mimi niko wapi, au mimi nishampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wangu, au mimi niko karibu na Yesu. Watu wanashindwa kujiuliza na wastuki na waangalii lolote ndugu yangu. Weko tu bize mkusakana na maisha, weko tu bize mkusakana na maisha. Sikia ndugu yangu, maisha mazuri ni kula pamoja huko katika Yesu Kristo. Kama una ndani ya Yesu, maisha inawasha kama upupu, nakwambia. Hata ukule lakini ujue hakuna chochote kenye uko nacho katika maisha yako. Lakini maisha mzuri ni katika Yesu Kristo. Utaenjoy mzuri kama uko ndani ya Yesu ndugu yangu. Maisha inakuwa mabaya kama una ndani ya Yesu. Watu wanauiwa, mtu anapita tu mara moja tu hivi ni kupigwa. Mara dunia inakuwa mchafu, njaa ishaingia. Masomalia huko tunasikia na Kenya, manjaa ishaingia fasi ya mingi sana, na watu wanakufa kunjaa. Yote ni mwanzo wa uchungu, yote ni mwanzo wa uchungu ndugu yangu. Mkubali Bwana kwa Bwana Mwokozi wako, mupe Yesu maisha yako ndugu yangu. Tafuta kwanza wokovu. Wokovu njo njia kukufungulia we kwenda mbinguni, sio maisha nyoko na Isaka busiku na mchana, au lali unataka kukesha makampuni. Kutafuta maisha sio dhambi, hapana. Na Biblia inatuambia ashafanya kazi asile, lakini tafuta mbele Mungu awe mbele, awe wa kwanza, kwa sababu watu wengine wanatia maisha kuwa sawa vile sanamu kwao. Maisha inakuwa vile sanamu kwao, ndio inakuwa kitu kia kwanza kumbele. Ni mbele Mungu, mbele ibada ndugu yangu. Unapokuwa katika ibada, unapokuwa katika Mungu, na maisha itafuata baadaye ndugu yangu, na itakuwa kurahisi kuipata maisha. Nefu inasema, lakini ninyi angalieni ninyi wenyewe, maana watawapeleka ninyi katika mabaraza na katika masunagogi, mutapigwa nanyi mutachukuliwa mbele ya maliwali wa wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao. Sharti habari njema ihubiriwe kwa kwanza katika mataifa yote. Nanyi mutasemewa maneno ya uongo, mutapelekewa katika masinagogi, mutapelekewa katika masheria, mutapelekewa sehemu mbalimbali kwa sababu ya neno ya Mungu ndugu yangu. Lakini simama katika Yesu Kristo. Panatuambia lakini ni sharti nani? Sharti habari njema ihubiriwe kwanza katika mataifa yote. Sharti habari njema ihubiriwe ndugu yangu. Ihubiriwe hata wakupeleke uongo, hata wakustaki. Paulo alikuwa anastakiwa, wa Petro alikuwa anastakiwa. Wangekuwa kama sie. Kitu kimoja nataka kusema, uoga uko ndani yetu. Uoga uko ndani yetu ndugu yangu. Tuna uoga wingi sana na aibu haya. Na aibu iko mingi sana ndani yetu ndugu yangu. Kitu kwanza tuko na haya na oga kusema kui nchi ya watu tulikuya kuna manani yao masharti yabo, kuna hivi, kuna hivi. Ukifuata ile mwenye kuwa na Mungu ajali popote. Paulo hakujali, angelijali kusema kila country iko hivi, angalia hapa peko manania hivi, ingelikuwa ni shida.
Hatungepata wokovu tuko nao kwa siku ya leo, hatungelipata kwa sababu Paulo alisimama imara, wanichongelee, wanifanyie lolote. Na Paulo alitesa kanisa kabisa, alitesa watu wa Mungu, alikuwa hakupenda jina ya Yesu. Kufasiria ndugu yangu, jina ya Yesu ni kitu kinabeba kitu kikubwa sana katika maisha ya binadamu. Unapompokea Bwana kuwa na Mwokozi wako, ni kitu kikubwa kinaingia ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu ni mtu, ni kitu kinakuwa kitu kia ajabu, kishokuwa kia kawaida. Yesu ni kitu kia ajabu sana, na shetani hawezi kukuachilia kile kitu kikale ndani yako. Na njoo pale anza kuleta sasa, apitie huku, apitie huku, akukualie huku, kwa sababu akuondoe kile kenye ulipokea, au akuondoe dhamiri na akili ya kusema kuna Yesu Kristu aliyekuja kwa ajili yangu. Kumbe ndugu yangu, simama katika neno la Bwana. Ni sharti injili ihubiriwe, ipelekewe katika mataifa yote. Ondoa oga ndani ya maisha yako ndugu yangu. Ondoa oga, ondoa aibu. Tulifanya dhambi nyingi. Mzee wanasema watu wasikia taya ya kutangaza neno la Mungu, ya kutangaza hivi na hivi. Wewe mwenyewe pale unanuka uzinzi tupu, unanuka dhambi tele. Mbona usikia ya kufanya dhambi? Mbona tulikuwa katika dhambi tukusikia haya ya kufanya dhambi? Lakini kwa leo tusikie haya kuja kwa sababu ya neno la Mungu. Leo tusikie haya kwa sababu ya jina la Yesu Kristo kuipeleka kweli ndugu yangu. Piga uwe, lakini neno ya Mungu tutaipeleka kumbele. Neno ya Mungu tutaipeleka kumbele ndugu yangu. We mwenyewe pale bongo mtupu, we mwenyewe pale maneno mingi, we mwenyewe pale bakikupigia telefoni ni maneno ya watu tu inaanza. We mwenyewe tu pale ni kila kitu make. Uzinzi unakuyala, usharati, tamaa mbaya, nini na nini, yote inakujaa, lakini hausikii aibu. Unashinda kusikia aibu ndugu yangu, neno ya Mungu, lakini usikilie aibu neno ya Mungu haina maana, hapana. Ni sharti neno la Mungu lipelekewe kumbele ndugu yangu. Usiangalie niko mnchi ya watu, usiangalie mko masharti ya hivi, usiangalie niko masharti ya hivi, hapana. Paulo angeangalia leo hatungepata wokovu huu. Petro angeangalia, wengine wangeangalia, hatungepata. Na Paulo alitesa kanisa sana, alitesa na masharti yote alijua ya kusema tunapotaja jina la Yesu tutauiwa, lakini hakujali. Na yeye alikuwa anaua watu kwa sababu ya kutaja jina la Yesu, alikuwa anaua watu kwa sababu ya kuhubiri injili ya Yesu, lakini alisimama, hakuangalia sema nitapigwa namna gani, nitauiwa namna gani. Alisema nitasimama pamoja na Yesu. Na ndio maana anasema tunayaweza yote kupitia yeye atutiaye nguvu. Unapomwamini Yesu Kristo ndugu yangu, na utapata na ujasiri, na Mungu atakutia ujasiri ndani yako ndugu yangu, na kusema ukweli. Hapana kuogopa binadamu, hapana. Muogope Mungu aliyekuita wewe, kwa sababu hata Biblia inatuambia usiogope aliyeua mwili, bali uogope, usiogope mwenye kuua mwili, bali muogope mwenye kuua, mwenye kuharibisha mwili na roho. Njoo muogope, kwa sababu Mungu anaharibu roho yako na mwili ataharibu. Anatuambia ni sharti ienee kwa mataifa wote. Anatuambia kusema wakati watakapowachukua ninyi na kuwatoa ninyi, msijisumbue kwanza maneno mtakayosema, lakini neno mtakalopewa saa ile ile semeni, kwa maana si ninyi mnaosema, lakini Roho Mtakatifu. Na ndugu atatoa ndugu hata kufa, na baba atatoa mtoto, na watoto wataondoka juu ya wazazi wao na kuwaua, na mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini yeye anayeshinda hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Ndugu yangu anatuambia kipindi watamshtaki usisikie oga, hapana kutetemeka, hapana. Usijisumbue na neno itakayotoka pale pale katika neno itakayokuja pale pale uiseme, kwa sababu sio wewe kusema, bali ni Roho Mtakatifu. Usiogope. Na ndipo anatuambia upeleke nini? Injili.
Kwa maana ni Roho Mtakatifu yuko naipeleka, ni Roho Mtakatifu yuko naisema, sio akili yako wala sio mawazo yako ndugu yangu. Wanasema watu watachukiwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo na teketeke. Tuliingia makanisa na makanisa. Mimi niliingia makanisa na makanisa pale Kongo Lubumbashi. Niliingia makanisa na makanisa ndugu yangu. Nilikunywa mafuta makanisa. Nilikunywa mafuta, mafuta ya deliverance nilikunywa, lakini sikuchukiwa kwa, hapana. Sikuchukiwa kwa ndugu yangu. Lakini unapojiona kusema mbona hapa nachukiwa kwa sababu namwamini Yesu, ujua hapo ndio unafika katika wokovu. Ulikuwa bado hayafika, ulikuwa tunatafuta. Lakini kipindi unapata wokovu unajua sasa utachukiwa, kwa sababu anasema baba atatoa mtoto na mtoto ataondoka kwa wazazi, na kwa sababu mnakuwa tofauti, mnakuwa tofauti. Hamuna tena pamoja, hamuna tena pamoja. Tulikuwa tunaingia makanisa, hii kanisa tunatoka kwa sababu tuko pamoja. Tunatafuta tu miujiza, tunatafuta upako, tunatafuta tufanyike hivi, Yesu tukunywe maji, tufanye, tulikunywa, mimi nilikunywa, mimi nilikuwa nafasi hapa. Haina hadithi yetu tunasikia watu wasema maupako, maneno ya upako, na mimi nilikunywa mie huyu. Lakini sikuchukiwa kwa, lakini sikukataliwa kwa. Lakini unapopata wokovu wa vya kweli ndugu yangu, utachukiwa. Na usijali, simama pamoja na Yesu wako. Kesho wale wale watakusogelea, kesho wale wale watakupatia sheria, watakupatia haki, kwa sababu Yesu hata nyuma walimkubali. Simama pamoja na Yesu wako ndugu yangu, usimwache Yesu kwa sababu ya binadamu, hapana. Usitamani mtu akupende, tamani Mungu akupende, kwa sababu Mungu ndiye ana uzima wako. Hiyo pumzi unayopumua sio ya binadamu, hapana, ni ya Mungu peke yake, na uzima unaokuwa nao ni wa Mungu. Hata mchawi akuroge kama Mungu ayapenda ni bure. Hata mchawi akuroge namna gani, akutafute namna gani, kama Mungu ayapenda ujue ni bure. Lakini kama Mungu anapenda, yeye mwenyewe anasema huyu mtoto ananisumbua sikii, atakubeba kwa siku moja ndugu yangu. Kwa sababu uzima ni wake, pumuzi ni yake, sio yetu. Kumbe tusimame katika neno la Bwana, tusimame katika neno la Mungu ndugu yangu. Duniani tunapita, hakutakuwa jiwe litaikala katika jiwe ingine. Tutafute mbele okovu. Mali hatatufungulia mbingu, hapana. Mali hatakuwa njia kutupeleka mbinguni, hapana. Mali hatakuwa lolote ya kutufungulia kutuonyesha ufalme wa mbingu, isipokuwa vyote vitabakia chini ya jua ndugu yangu. Ila okovu itatufungulia mlango, na okovu itatuonesha mahali pa kwenda kula mahali pazuri pamoja na Yesu Kristo. Ndugu yangu, macheni kwa nayo kwa siku ya leo hiyo. Ninasema Mungu akubariki, na utakaposikia neno hili ndugu yangu, utafakari kabisa ili upate kumrudilia Bwana, na utafute neno la ukweli. Sio kusagasaga kusema niende hapa nitafute ukweli, niende hapa nitafute ukweli. Tafuta neno la ukweli ndugu yangu, kwa sababu unapopata neno la ukweli, unapopata wokovu ya ukweli, na pia utajiona katika maisha yako, utafunguliwa bingi sana maisha yako. Mungu akusaidie na neno hili na kupatie hekima na akupatie na akili ya kusikiliza neno hili ndugu yangu, na kubadilishe unaposikia neno hili, utie katika tendo, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.